Karibu mtazamaji wa Ajira Online TV. Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, tumekuwa tukiendesha mchakato wa ajira kwa kuzingatia haki, usawa na uwazi na kwa kuwajali waombaji kazi ambao wana mahitaji maalum. Hapa tunaye dada ambaye ana ulemavu wa miguu, lakini leo amefika katika ofisi zetu kuja kuchukua barua yake ya kuitwa kazini, naye ana haya ya kutueleza.
Naitwa Rema Haule, ni mwajiriwa mpya kupitia Sekretarieti ya Ajira na nimepangiwa TBC kama producer. Niliomba, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 6 ndo tangazo lilitoka, nikaomba na nikakubali, nikaja nikaitwa kwenye interview mwezi wa 8 ilikuwa, ambapo nikaitwa tukapewa ratiba, kulikuwa na written practical afu inakuja interview ya oral, yani ya mahojiano. Kwa hiyo nika mwezi wa 8 nikaingia kwenye Ajira Portal, wakati naangalia angalia taarifa zangu ndo nikakuta ombi langu limekubaliwa, nimeitwa kwenye interview, nikapewa na ratiba ya interview. Huwezi kumzuia mtu kufikiria anavyoweza, lakini ajira zipo na zinatolewa kutokana na jinsi utakavyofanya interview. Sina mtu ninayemfahamu utumishi. Pia mimi mwanzoni nilikuwa na hofu kwa sababu ya maneno ya watu kwamba utawezaje hivyo, alafu watu wanajuana, kwa hiyo huwezi kupata. Lakini wapo pia waliosema labda nenda kwa sababu wewe ni mlemavu, wanaweza wakakuangalia. Lakini pia wengine wanakuambia pamoja na kwamba ni mlemavu, lakini pia utatakiwa kujiandaa, kama ni kusoma, kama ni kufanya interview kwa usahihi, usitumie ulemavu kama kigezo cha kupata, kwa sababu kuna ushindani. Wewe ni mlemavu, lakini kuna mwingine ni yatima. Kwa hiyo tukianza vigezo kama hivyo vikianza kuangaliwa pia itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo pamoja na hali ya ulemavu, lakini pia wewe mwenyewe pia unatakiwa kuwa umejiandaa. Kama ulipata degree, ina maana ulisoma ukafanya hivyo, au kupewa kwa ajili ya ulemavu, basi na ajira na penyewe inakuwa hivyo hivyo. Ukija kwenye interview jiandae, ukifanya vizuri naamini utapata. Hata kama mmefanya vizuri 10 na wewe unalingana na wale, basi ulemavu unaweza ukatumika, lakini umefanya vizuri. Sio kwamba ufanye vibaya lakini ubebwe kwa ajili ya ulemavu. Hicho siamini kama kipo. Naamini nimechaguliwa kwa sababu nilifanya vizuri na nimepata, sijapata kwa kigezo cha ulemavu, nimepata kwa ajili nimefanya vizuri. Hivyo mtu yoyote mwenye ulemavu, unapoona application zozote, apply, ziombe, lakini pia jiandae. Soma kama ni kusoma, kama ni practical fanya, jikumbushe, kwa sababu inawezekana umemaliza muda mrefu. Kwa hiyo jikumbushie, Mungu akipanga utapata. Wito wangu kwa Watanzania wanaohitaji ajira, vijana, kwa wale wote ambao wana umri wa kuajirika serikalini, tuache dhana kwamba kuna upendeleo. Jaribu, jaribu, afu pia kuna Mungu pamoja. Sisi tuna taaluma, lakini pia kuna Mungu. Aombaye hachoki, omba kila siku, ukikosa jaribu tena. Mimi pia nimewahi kuapply, nimeapply mara kibao, nimekosa. Kuna nyingine sikuweka vigezo, kuna nyingine ilihitaji passport sikuweka, nikaambiwa. Kuna kipindi niliapply nikawa hakuna muhuri wa mwanasheria vyeti vyangu. Kwa hiyo unajibiwa kulingana na kile ambacho umekizi vigezo. Kwa hiyo hakuna upendeleo, hilo ninaliamini na nimeliamini sasa. Kwa hiyo naweza kusimama hapa kama kijana mwenzio kukuthibitishia kwamba utumishi hakuna upendeleo. Soma, fanya vizuri, jiamini, lakini pia muombe na Mungu atakusaidia. Tangu nilivyomaliza tuliambiwa ndani ya wiki 2 mpaka mwezi majibu yatakuwa yametoka. Kwa hiyo kila siku nikiona tangazo la kuitwa kazini nasoma, nikikuta hamna kipengele changu basi nasubiri lingine. Kwa hiyo siku ilipotokea tarehe 18 mwezi huu, siku ya Jumatano mchana nakumbuka, ndio nikaingia kwenye Ajira Portal kuangalia application nyingine nimeapply kama nimeitwa kwenye interview, lakini nikakuta ile majibu kwamba walioitwa waliofanya interview, nikafungua ndio nikakutana na kipengele changu, nikafurahi sana, nikamshukuru Mungu. Hivyo ninamwahidi mwajiri wangu mpya kwamba nitafanya kazi kwa weledi kama nilivyoambiwa na utumishi kwamba nikafanye kazi kwa maslahi ya umma.
Kama tulivyosikia kwa mwombaji wa ajira ambaye sasa ni mtumishi wa umma mtarajiwa, amekuja kuchukua barua yake na ametoa shuhuda, na tunatoa wito kwa watu wote ambao wana mahitaji maalum, msikate tamaa na msiogope kwamba hizi tutafanyaje usaili, mbona mimi kiungo changu kipo hivi. Tunawajali na wote tunawachukua kama wote ni Watanzania na wote ni waombaji kazi kwa uwazi, usawa na haki.